Kuwa na watu 31 alafu wote uanze kuwapembua mpaka ukapata watu watano wa kuwaleta katika kamati kuu, lakini ukishapeleka katika kamati kuu utafute tena watu watatu wa kupeleka kwenye halmashauri kuu apate mtu mmoja. Ni kazi kubwa sana, ni kazi kubwa na ni kazi ya demokrasi. Lakini mimi nakisifu Chama cha Mapinduzi. Kwangu mimi kama ni msimamizi mkuu wa pale Zanzibar na ni mwenyekiti wa secretariat ambayo kazi yake kuchambua, kwa kweli sikupata shida sana. Sikupata shida sana kwa sababu Chama cha Mapinduzi sio chama ambacho hakina miongozo. Kina miongozo zake, kina desturi zake, lakini vivyo vile Chama cha Mapinduzi kina nini? Kina kanuni zake pamoja na katiba. Kwanza hivyo vyombo vinne tu ukivitumia, ya mwanzo katiba, ya pili kanuni ya uchaguzi, kanuni ya uchaguzi kwa vyombo vya dola, pamoja na maadili. Ukichukua kanuni za maadili, hivyo vyombo vinne ukivitumia utapita bila ya wasiwasi wote, na tulivitumia kwa nguvu zote, na ndio maana ukaona kwamba hatukupata shida kupata watu wa kuwapendekeza kwa kamati ya maadili pale Zanzibar. Hilo ningesema nilizungumza vizuri sana. Bila shaka na kuna mambo mengine yalikuwa ni wazi kabisa. Kwa mfano, unamkuta mtu hakuzaliwa pale. Sasa huyu anatoka bila matatizo. Lakini kuna watu ambao wamechukua nafasi kubwa za kina chama, za chama. Kwa mfano kuna ndugu yetu Mohamed Hija, kuna ndugu zetu kina Mama Kastiko, kuna ndugu zetu wataalamu wakubwa kubwa, unakuta kama kina Mohamed Hamis Musa. Yaani hawa ni watu wakubwa sana. Profesa Mbarawa. Unajua hawa ni watu wakubwa sana. Lakini kile unapokwenda ngazi moja, unakwenda ngazi nyingine, unakuta miongozo inaku mpaka mwisho inakuja kumpata mtu mmoja ambaye huyo sasa pamoja na wapiga kura wengine watakwambia kwamba huyu sio ndio tunayemfaa. Kwa hivyo huo ni utaratibu ambao tumefanya. Lakini la pili vile vile ni siri ya ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mpaka juzi tunapiga kura nani wataingia katika tano bora, nani wataingia katika tatu bora, ilikuwa ni utabiri tu. Lakini hakuna kitu ambacho au hakuna chombo ambacho mahsusi kimetoka kwa ajili ya kusema kwamba katika tano bora ni hawa. Hakuna. Wako waliosema katika magazeti, wako waliotabiri wengi, na ukitabiri unaweza kupata ndio, unaweza kupata sio. Lakini mwisho wa habari ni kwamba umeona kura zimehesabiwa rasmi pale wazi kabisa mubashara ndani ya chombo kikubwa sana cha halmashauri ya taifa, na wenyewe ndio walikuwa wanapokea zile karatasi. Kwa hivyo pale huna mtu akumwambia hapa kashaguliwa hivi au limefanyika figisu hili.
Unawapelekea nini sasa Wazanzibari?
Wazanzibari, mimi nachokiomba kwanza waweke Uzanzibari mbele. Narejea tena, Wazanzibari waweke Uzanzibari mbele, waweke utaifa na uzalendo mbele, waweke amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu mbele. Wakiweka hayo kwanza mbele, wakaanza kuondoa tofauti zetu, wakaanza kusahau kuziweka nyuma tofauti za nani kazaliwa wapi, nani ana chama gani, nani ana uwezo gani, nani ana rangi gani, Wazanzibari tutafika mbali sana. Tukitaka tusitake, Zanzibar imeshajikomboa. Imeshajikomboa 64. Sasa tukianza kuvutana kamba, hawa tumejikomboa, hawa hawakujikomboa, hatuwezi kufikia mwisho. Lazima tukae kitako tuamue tunataka kupita katika reli gani.
Dr. Hussein anauzika kwa wapiga kura wa Zanzibar?
Hilo mimi siwezi kulisema kwa sababu mimi sijafanya utafiti huo. Lakini mimi ninavyomuona Hussein anaweza kuhusika vizuri tu. Na leo katika speech ya Mheshimiwa Rais umesikia Hussein atahusika, tutamuelezea. Inawezekana mtu usimjue. Hussein alikuwa anajulikana zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wengine au ndani ya chama, lakini nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa mfano vyama vya upinzani, hawamuelewi. Kwa hivyo inabidi sasa tuwaelezee nani Hussein, ana malengo gani Hussein, chama kimemwamuru nini Hussein. Na Hussein hata akichukua kipeperusha bendera, sio kwamba anapeperusha kama Hussein, anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, anapeperusha sera za Chama cha Mapinduzi, mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi, ilani ya chama cha uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo Hussein msimtizame kama Hussein kama Hussein. Hussein ametumwa. Je, Hussein tukimsimamisha tukampa bendera na tukampa hizi zana, atazifikisha? Kwa sababu Hussein unaweza kumpa, unaweza kumtafuta mtu mwingine ukampa asifike popote. Tena mwana kindake ndake hatoki branch.
Tukushukuru sana.